Akamwambiaje, hapana, huyu ako na ball, huwezi dozi na yeye. Unaona, wacha mimi nijitolee udozi na mimi. Huyo dem ana huyu boy analala naye akiwa hapo na mimi niko hii side. Na nasikia tu na sasa utadu nini wewe uko hapo ulale. Unajua nilanga wapi kwa kibanda? Sasa ningeenda. Mimi nilienda nikajekelea kwa kibanda. Kidogo na mimba yangu maboy wengine wanapita hapo walikuwa mbogi hivi ama vijana.
Na mimba yako.
Na ni usiku ilikuwa sijui saa 7 gizani sana. Kidogo wacha wapite hapo anasema ako kademu jakaona kuna kademu. Unajua sasa mimi naona nilikimbia nikajifisha kwa ile kibanda sasa tu naomba Mungu wako hapo juu anaongelelea nimejishika hivi tu ya nyama na ni watu walevi. Ako kademu kako wapi? Anajua boli mtu ako na boli kufanya unakuangaje? Siku anajua. Si mimi niliambiwa na natapika na kwa moto hivi nikishikona hadi mamangu ananiambia na wewe ni moto na unatapika. Akaniuliza la kisapere Njeri wewe na ihunje uko na mimba?
Yes, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yvonne Njeri.
Yvonne Njeri. Ah, uko na jina rembo.
Asante.
Njeri, wewe ni Mkikuyu ama ni kabila gani?
Mimi ni half caste Mjaluo na Mkikuyu.
Oh, half caste ya Mjaluo na Mkikuyu. Umetokea maeneo gani?
Wapi? Kwa
Like wewe ni Mkikuyu wa wapi?
mimi ni Mkikuyu wa Waithaka.
Waithaka. Na unajua Kikuyu?
Najua Kikuyu.
Oro waku?
Ni mwega.
Ah, Njeri, karibu sana. Mi naitwa Kenyan PY. Karibu kwa show yangu. Yes, karibu sana.
Kwa majina naitwa Yvonne Njeri. Mimi nimetoka Soweto, nimelelewa Soweto lakini nimezaliwa Pumwani. Imekuwa challenges mingi nini mob sana kulelewa na mama single mother. Kwetu mimi ndio mtoto nini, mimi ndio first born na tuko watoto wangapi? Watano. Imekuwa challenge mamangu, babangu alituachanga, mamangu ndiye ametushughulikia, ndiye ametulea hivyo akiwa tu single mother. Ikafika mahali mamangu hadi akapata nini kazi ya kuosha nini vilasi kwa chang'aa. Alikuwa anaosha glasi usiku na mchana ndio tukule. Tuko watoto wangapi? Watano, tunakaa kwa single room.
Watoto watano mnakaa kwa single room.
Kwa single room kama bati tu Soweto hapo. Sasa mamangu ameng'ang'ana sana, unaona, akioshanga hizo glasi na ni mchana, ni maji baridi mchana usiku, usiku atashinda aende alale kidogo arudi saa 8 hadi saa ngapi? Hadi asubuhi mchana yake, sawa. Sasa ametulia hard time hivyo, akakuja akagonjeka. Sasa kukamkugonjeka ya kushika zile glasi ikabidi sana nini ndio first born, si ni mimi sana nianze kushughulika.
Oh, wewe ndio first born. So hizi glasi anaosha ni hizi glasi za klabu ama?
Za chang'aa.
Oh, za chang'aa.
Za chang'aa, si klabu chang'aa, kwa nyumba ya chang'aa. Sasa ikabidi mama yangu sasa mimi ndio sasa juu ameacha kazi juu ako msika amegonjeka kifua, mimi nianze kuingililia sana nitafuta watoto wetu. Sasa nilikuwa naenda hizi vibarua za kufua hizi, leo unaenda kesho hivyo unapata, kesho kutwa unakosa. Juu mimi ni mdogo sasa nilikuwa na miaka nini 13 12 hapo 13 12. Sasa inapata mimi ni mdogo, mtu ameniambia nimfulie nguo, si ameniwekea besheni, nimwambia ni punch 500. Atatake advantage juu mimi ni mdogo, atanipatia 300.
Sasa hiyo uko na miaka ngapi?
Sasa hiyo niko na miaka 12 12 13.
12. Unaenda kufulia watu.
Naenda kufulia watu nguo. In fact mimi hata sijasoma hivyo sana. Nimefika class 5. Unaona? Sijasoma hivyo. Sijui mimi ndio nilikuwa first born, mimi ndio nishughulikie wale wengine. Ikabidi sana niko mtaani. Si unanipata? Mkoro wangu amekuwa mgonjwa, amekuwa mgonjwa kabisa. Kaboi kanakuja si ananisuka. Mimi sinaingia box ndio niende nipate nini? Do, tunaenda na yeye. Tukienda na yeye anajenga do. Ndio napata do, naenda na bai ya mkoro wangu nini dawa na watoto wanapata kitu ya kukula. Hata huyo boy akinipa kitu kama so 3 hivi. Nakuja bai ya mokoro hizi dawa tu za chemistry. Unaona? Hizi za chemistry. Naenda na wabai ya katakata. Katakata, katakata nawaambia chome chapo mbili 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 zangu mbili. Hiyo ndio tunakula, sio siku imeisha, at least tumekuwa poa. Niko na bado hiyo kazi, hakuna venye inaweza kuja kunisaidia. Unaona, inisaidii, kuna mali inanifinya. Kasema acha niende nitafute kazi ya kukaa sasa, ya kukaa ya umaid. Si mimi nikapata hiyo kazi ya umaid. Na kazi ya umaid, huyo mama alikuwa ananishukungi sana. Ananishuku na huyo bwana yake. Kunishuku na huyo bwana yake ikakuwa ni aje? Mimi namwambia mimi nimekuja hapa kufanya kazi, mimi si yuko idhaa ya nani? Bwana yako. Nimekuja nisaidie watoto wetu. Ai, venye alikuwa na shuku ilikuja ikakuwa ukweli.
Haya.
Ilikuja ikakuwa ukweli. Huyo mzee akaanzaga kuniambiaje? Ati atanilipia keja, atanikombolea hao. Unaona, niingie box zake. Mimi naambia je, mzee mimi si yuko idhaa. Sawa, nimekuja hapa kufanya nini? Kutafutia watoto wetu, at least niweze kusupport nini hao watoto wetu.
Kidogo mzae sasa akinipata kwa nini? Kwa kitchen, anakuja ananishikashika, anashikashika. Mimi namkanisha namwambia ache hii hizo. Siku moja huyu mama alienda. Sawa. Alienda, mtoto wake alikuwa amefukuzwa nini shule. Alikuwa amekosea, sijui alikuwa amekosea, alikuwa anasoma boarding. Kuenda huyu mzee, huyu mkoro venye alienda, si tulibaki na mzee, alipata nikitandika bedroom. Mzee si akaanza kunishikashika na niambia leo ni ile siku. Mzee si nirushe kwa kitanda. Ile shughuli ikaendelea, ile shughuli lilielekea. Si mimi nikahepa huko hiyo siku. Ilibidi nimehepa mimi nimeenda. Nikarudi maeria. Kurudi maeria kukaa miezi hivyo miezi 2, miezi 3 naanza kutapika, kutapika. Kumbe hapo hivyo ndo nilipata ball.
Haya.
Hapo ndo nilipata ball.
Kwa ile nyumba ulikuwa unafanya kazi.
Kwa ile nyumba nilikuwa nafanya kazi, hapo ndo nilipata ball. Sasa kupata ball sana shindo nafanya, ndaenda wapi? Na sikuambia mtu, hata ule mzee alinirape. Nilinyamaza.
Na hii shughuli ikiendelea, yule mama wa nyumba hakuwaijua.
Hakuwajua, hata wa leo sidhani kama ashawaijua. Na sasa hivi miaka mingi juu mtoto sasa yuko na 17 years. Hakuwajua, sikuwahi mtu, nilikuwa ile scared, unanipata vitu kaa hizi, mimi ni mdogo, ni nini, unaona?
Sasa ulikuwa na miaka ngapi?
Sasa nilikuwa 13, kwa
13 years.
nashindwa sana adunda ambia nani, hakuna mtu ningeambia. Yaani umeshaona ile unaogopa, unaogopa. Mimi nikaambia hata nilikuwa najua boli, mtu akiwa na boli kufanya unakuangaje? Sikuwa najua. Si mimi niliambiwa na natapika, natapika na kwa moto hivi nikishikona hadi mamangu ananiambia, na wewe ni moto na unatapika. Akaniuliza la kisapere, Jerry wewe na ihunje uko na mimba? Nikamwambia mama, hizo ni nini unaniambia? Mimi hizo hata sizijui. We kidogo ndio best yangu akaniambia, wewe unakanika uko na ball. Wewe ndio upimwe. Akanipelekanga usi nikapimwa, nikapatikana niko na ball. Mamangu si alikuja akapona. Sijui ama stress ama nini ametulia na shida tena, mimi nimepata ball imeleta hapo tuko ile nyumba. Mkoro wangu akaanza sasa kurudi. Sasa acha kuosha glasi. Yeye sasa kuanza kuosha glasi. Alianza sasa kwenda kuikunywa sasa. Akakuwa sana kukunywa ni kulewa. Akikuja mtusi ulikwenda ukapata mimba, utaki kusema mtoto ni mimba ni ya nani sijui ni nini, enda kwa baba mtoto. Ewe ilibidi ngiwa amenifukuza magizani, alikuja kuwa maji. Mimi nikazidi. Mimi nikaenda. Mimi kuenda, mimi unajua nilanga wapi kwa kibanda. Sasa ningeenda. Mimi nilienda nikajekelea kwa kibanda. Kidogo na mimba yangu maboi wengine wanapita hapo walikuwa mbogi hivi ama vijana.
Na mimba yako
Na ni usiku ilikuwa sijui saa 7 magi gizani sana. Kidogo wacha wapite hapo, anasema ako kademu jakaona kuna kademu. Unajua sasa mimi naona nilikimbia nikajifisha kwa ile kibanda sasa tu naomba Mungu wako hapo juu anaongelelea nimejishika hivi tu ya nyama na ni watu walevi. Ako kademu kako wapi? Hebu niambie, just imagine hiyo siku ningeshikwa tena ningefanya ile kisanga tena
ilifanywa na yule mzee.
nilifanyiwa na ule mzee. Unaona? Nikapitia peni. Sasa niliendanga umo sasa, ilibidi nimeenda sasa umo. Kwenda umo, mimi niliendanga umo base. Base yenye machokoshi wanalala. Nini madem tu bado wako fiti lakini wana nini hao. Si mimi nikaendanga kukaa huko. Kukaanga huko tunalala huko na bado tunalala na vijana, bado vijana wako hapo kidogo. Kijana mwingine akaanza kuniambia ati wewe kwanza wewe unafaa kwanza hebu nitolee rada. Ambia rada gani? Huyu dema akamwambiaje hapana, huyu ako na ball huwezi dozi na yeye. Unaona? Wacha mimi nijitolee udozi na mimi. Huyu dema na huyu boy analala naye akiwa hapo na mimi niko hii side. Na nasikia tu na sasa utadu nini wewe uko hapo ulale. Mimi sasa maisha ilikuja ikakuwa hard sana. Tena sana kwangu ikakuwa hard na mimi ni mdogo. Sasa ikabidi mimi nikiona mtu kaa wewe akupa barabara niko njaa niko na mimba. Anko nisaidie na mbao nibaie kitu mimi nikule, akina sikia njaa boli iko huko. Nilizalia kwa hiyo base, maji zikaanza kumwagikianga kwa hiyo base siku ya kuzaa kwangu. Mimi nishaijua clinic, sijaenda clinic. Najua hata story ya clinic ni nini sijui. Unaona? Maji zikamwagikia hapo, nikazalia hapo kwa barabara. Wamama ndio walikujaga kunisaidia. Wamama wakakuja kanisaidia, mwingine alitashuka, mwingine nini. Wanakumbuka walifukuzaga wanaume. Kazalia hapo hivyo akanikata hadi mtui. Ilibidi nimeenda usi niko na kadi ya kliniki ya mtoto sina. Ilibidi nimeshughulikiwa, nikaambiwaje niende kwa chief ndio ni prove huo mtoto ni huo ni mtoto wangu. Nikaenda nikaandikiwa barua nikaipeleka usi ndio wakanipea kadi ya kliniki ya mtoto. After hapo sasa ikabidi mama mwingine aniongelelee nirudi home. Nirudi home. Venye nilirudingi home nikakaa na mume wangu, nikakaa nikakuja nika reform. Kidogo bado nikapata boy mwingine. Akanidanganyilia na nipenda. Hapo sasa ndio nilijua love. Tukapendana vizuri tena sana.
Sasa Sasa ushazaa.
Nishazaa ule mtoto.
Umemwacha nyumbani.
Sasa si hata nilikuwa naendanga kwanza hadi kwanza kibarua na yeye, namuacha kwa miezi 3 naenda kufua hivyo hivyo. Sasa nikaanza kuja kurecover, nikarecover hata ile pain nikakuja ikaanza kunitoka. Sasa nikakuja nikapata sasa boy. Sasa mwenye nilikuja nikadate na yeye hadi tukapendana. Sasa kupendana na huo boy ikakuaje? Huo boy tumekuja tumependana, tukuja tukalisha naye akanidunga watoto ngapi?
Watatu.
Watatu.
Na mlikuwa mmekaa na yeye miaka ngapi?
Tulikaa naye 5 years.
5 years. In those 5 years ukapata watoto watatu.
Watoto watatu. Boy anakuja kwa hao. Umeshapata watoto wamekuzalisha hivyo, anakuja kwa hao na hataki kusikia tunaenda shindano. Hataki. Kwa hiyo 5 years nikapata watoto watatu. Kijana ananiambia, anakuja nikimwambia usinisaidie na pampasi ya mtoto hadi tujakula kitu. Unajua ananiambiaje? Amekuja na bangi, kazi yake ni kujiset tu. Ananiambia mimi acha kuniambia mimi nimejiset nini? Kwani mimi ndo nilikuambia uzaezae? Ndio nilikwambia sio ndio ulikuwa unanigonga unaniambia. Nikimuitisha keroma ananipiga, nikimuitisha ananiongelesha vibaya. Nikajua huyu hapa hakuna future. Watoto wangu ndio wanateseka na niko na ule msichana mkubwa mwenye anasomea Imara anateseka vibaya sana. Ikakubidi aje mimi nijitoe nianze shughuli zangu. Mimi nimuondoke. Si mimi nilimuondokea. Kumuondokea mimi sana nikarudi road. Kurudi road zangu ni zile za nini? Anko nisaidie. Nenda na watoto wangu, nenda hadi kwako. Nakwambia nisaidie na kitu ya kukula. Nisaidie na kitu ya kula. Anko nisaidie watoto wangu hawajakula kitu, hawajakula kitu. Kwanza kwa kasichana kangu Elsie, Shazlin sasa anakuwa alirarukiwa na kiatu. Watoto wenzake wanamchekeleanga vibaya sana shule. Wanamwambia ati umerarukiwa na kiatu. Mtoto wangu anakuja ananiambia analia tu. Juu nashindwaje, ndaanza wapi, ndamalizia wapi? Unaona maisha imekuja imekuwa hard tena kwangu. Mbona niambie watoto wangapi? Watatu. Sile mwingine nilimwacha. Sababu singekuja naye kwa huyu mzaa.
Oh, yule mwingine ulimwacha wapi?
Nilimwacha kwa sasa kwa shosho.
Oh, so ako ushago mpaka sasa hii.
Kushago.
Aha.
Sasa mimi niko na hawa sawa, anaaka. Hebu niambie huyu mtoto usiku, unaona sasa hivi venye ni usiku watu unalala. Mimi usiku nakuanga nikijua ni time yangu ya job. Na huyu mtoto nanipata usiku. Anko nisaidie, umeenda kibarua, watu wanakuambia hii area si yako. Kama unataka kuja hii area kutegea kibarua ya kufua, toa do. Hauna do. Utadu nini? Mimi usiku, nyinyi mkilala, mimi usiku mimi nakuanga huku nikizunguka na huyu mtoto usiku na baridi. Anko nisaidie na kumi, nisaidie na mbao watoto wangu wakula. Wengine nimewacha kwa nyumba, wakuli, hakuna kitu, hakuna shukrani. Inabidi mimi nifanye nini? Nizunguke nikiasu, nikiombaomba, nisaidie, nisaidie. Dakika ya mwisho unapata hadi mtu anakuambiaje, umemuomba, na uko na mtoto, hadi anakuonesha ati muende naye kwake. Muende naye kwake. Mwingine anakudanganyilia, hebu tuende kwangu. Hadi kwangu kuna unga, kuna nini, tuende nikupatie. Ukienda kuingia kwa wewe nyumba huyu mtu bado anataka kuthreaten, anataka kushika hadi amefunga mlango na umebeba mtoto. Unamwambia si umeniambia huku nikuje unisaidie ya mtoto au kuniambia hizi vitu zote. Unaona, maisha imekuja imekuwa tough tena sana kwangu. Kuomba na kuomba, kuomba hadi majirani wanasemanga huyo nikaomba, huyo hata akikuja huyo yani nishe watu wamenidharau hiyo njia, wanajuanga mimi ni mtu wa kuomba, kunidharau. Yani nimepitia hard time sana. Hebu niambie, hadi naulizanga God, kweli mbona mimi juu? Hebu imagine tangu kuwa mtu hivi venye ulikuja umedhulumiwa, ukakuja ukaza hivyo, hiyo umepitia life hadi unaona watu wengine wamepitia life hadi unashindwa hii ni life gani unakuja kupitia, mbona why you? Saa zingine hadi nishaikanga hivi nikafikirianga suicide, nikaona lakini juu yenyewe sikutoa mtoto wa kwanza na hata sijui baba yake, nilimuonanga tu hivyo, hata sijui hata tujaiongea naye, tujai date na yeye. Wacha nifanyaje tu ning'ang'ane nile watoto wangu. Juu najua next time maybe watakuja kunisaidia maisha ya baadaye. Mi sina uwezo, sina nini walai. Naweza tu taka tu yenyewe hata kusaidika tu, nisaidike hadi na kibarua kakazi Kenya naweza fanya niweze kufeed watu wangu, Kazi naweza fanya hadi mtu mwingine wangu mwingine hata asomi, hadi apate tu masomo, elimu. Unaona, mimi naweza saidika sana. Niokorewe tu hivyo tu ndio naweza taka.
Naweza taka nikurudishe nyuma kidogo Njeri. Ukikaa na huyu bwana kwa hii miaka 3, ni challenges gani ulikuwa gani na gani ulikuwa unapitia kwa ile ndoa?
Challenges mingi, ukimwitisha do anakupiga sawa?
Ukimwitisha doa na kupiga.
Anakupiga, anakuambia sina do, utashinda ukinikoroga akili, sina do.
Sishindi ukinitishia do, unasikia? Alafu kimwambiaje, anakwambia, na unamwambia sawa basi acha mimi niende. Si hata uende ule zidi na ubebe nguo zako zidi. Unaona? Kweli mimi nimekufunga hapa. Zinadhani mimi naweza kufuata, siwezi hadi kufuata wewe. Zidi. Unasikia? Anakutukana hivyo, dakika ya mwisho anakuja anakufanyia masini zingine. Yaani akikuja hadi kwa nyumba anakuja magizani usiku. Usiku utatoa picha pesa yako nini ya kupika, hadi kibanda zimefungwa. Saa nane usiku utatoa wapi? Au utatoa mali? Amekuja amelewa. Sawa? Ukimwita utatisha mtu amelewa nini? Inabidi mmelala njaa asubuhi na tuba huyu msichana wangu na anafaa kwenda shule kama amekunywa hadi kitu. Inabidi nimemtumia kwa jirani. Ndio mama nani yako kila kani kacheki kombe moja ukunywa at least washoshe mdomo uende shule, unaona? Hiyo ndio imekuwa challenges mingi kwa hiyo maisha yangu, kupigwa, kufanyiwa madharau, unaona? Imekuja imekuwa hivyo hadi mtu anakuongelesha vibaya mbele ya watoto. Na ule mtoto na ni mtoto wa msichana, si anaenda tu akijua vitu mingi. Unaona? Ndio nikaamua hapana, sitaishi nikiona msichana wangu mkubwa akiona vitu kaa hizo. Ilibidi mimi sasa nimetoka, nimeamua sasa ni mimi na hii barabara na watoto wangu.
Huyo mtoto wako mkubwa sasa yako na miaka ngapi?
First born ako na 17.
17. Ako wapi?
Ako kwa shosho yangu.
O, ule mwenye ulimwacha?
Wewe mwenye nilimwacha.
Huyo anasoma?
Huwa anasoma lakini anasoma anafukuzwa anarudi, anasoma anafukuzwa anarudi hivyo.
Mwenye anamfuata ako na miaka ngapi?
Mwenye anamfuata ako na 12.
12. Ako shule?
Ako hapa Imara. Huyu mwenye anakuambia watoto wa mtu kananga ako Kanjo.
O, ako Imara anasomea hapo. Huyo mwingine?
Huyo yuko ako nyumbani.
Na huyo wa Imara ana perform aje shule?
Ana perform vipoa, lakini hebu niambie, hata mtoto ako na hivyo 12 ako grade 6, unampata hadi anaenda na vitabu 4, sina pesa za kumbaya vitabu 4. Performer bado ana perform vizuri, anaenda na vitabu 4, hadi subjects zingine ataandikia kwa vitabu gani? Hadi teacher hadi anamwambia sasa wewe vitabu 4 zitasaidia nini? Mtoto anatembea ana enjoy hadi na watoto wenzake, venye kiatu yake imeraruka, venye hadi anabeba bagi ya mtoto. Unaona maisha imekuwa ngumu, na mimi nataka tu mtoto wangu asome. Hata hizo vitabu tatu nikipata namwambianga eka kwa bag tu enda nazo, mama tuta survive. Unaona imekuwa hard. Kwanza nikiona ni mtoto wa msichana kama huyo, unaona namuona amerarukiwa na viatu, watoto wanamtukana, naona si furaha kwangu. Juu ya vitabu tatu ndio naweza kuafford ndio aende nini? Aende shule. Juu nimemlea peke yangu na hii shida nimemlea, nimepitia maisha mingi na huyo mtoto. Na watoto kwa sasa unaona sasa ndio mkubwa. Nimejionea, sizidanganyana. Mimi naweza taka hadi huyo mtoto wangu watu wamsaidie. Wamsaidie asiaje kosa kitu. Juu naweza nataka asome, asikuwe kama mimi mwenye sikusoma. Unaona? Asikuwe kama mimi. Juu mimi sina hata future. Ni future gani sasa niko naona ya watoto wangu ndio watanishika. Naweza taka watu wasaidie huyo msichana wangu. Asikuwe kama mimi, asihangaike. Asikose kuenda shule yake. Naweza taka tu watu wanisaidie juu kwanza huyo msichana yake. Anapitia challenges mingi kwa life sana huyo mtoto. Hadi kuna saa zingine ananiambianga aki mam, tutatoboa aki. Tutatoboa, namwambia mam tutatoboa. Mtoto anatembea, anaenda kiatu imepasuka, anaenda ukiona huyu mtoto wangu hadi namwangalianga hivi. Nasema Mungu, siwezi taka huyu mtoto tu apitie ile maisha mimi nimepitia haki. Siwezi taka watu tu wanisaidie tu kwa huyu mtoto haki. Anapitia maisha, anaenda asubuhi bila hadi kukunywa chai, hadi kuonja kitu hivi. Hebu niambie ukienda shule venye njaa inakuanga. Na mtoto anaendanga bila hadi kukula kitu. Anaendanga kuomba wenzake chakula hivi na dish hadi 5 bob pia dish count unashinda saa zingine na kulipa. Unashinda ni pampase huyu mdogo ni huyo mwingine atakula ama utamlipia hiyo dish count. Unashinda hadi na kumlipia hiyo 5 bob peke yake. Mtu anasoma Imara anahangaika, walai tu watu wanisaidie. Watoto hadi kukula, hadi sapa kukula inakuanga ni shida. Inakuanga Mungu kuleta leo ni kule, kesho tusikule.
Na baba mtoto huwa anakuja kuwa visit.
Ba watoto hawakujangi hata kuangi huko, aliendanga aliyepanga.
So hataki kujali kuhusu watoto.
Hataki. Hata nikali onanganeza mchukulia hatua ndiye akatoroka kabisa.
Kwa hiyo wewe sasa ndio kila kitu.
Mimi ndio kila kitu, mimi ndio mama, mimi ndio baba.
Mnakaa wapi sasa?
Akasoweto.
Nyumba kwa nyumba ama mko na nyumba?
Kwa nyumba, kwa nyumba.
Unalipa rent how much?
Thao.
Thao. Hiyo ni single.
Ni single, nyumba ya mabati. Sasa hapo ndio kawezi imefika nikipata kamia napelekea mama. Hadi juzi kuna siku amenitolea mabati juu na watoto.
Ametolea roof ya mabati alitoa. Tulilalanga hivyo, nikamwambia mtoto afanyaje, ndapanda stool niekele kiblanketi juu, bora tupate usingizi. Mvua bora tunaomba tu Mungu, bora mvua tu isinyeshe. Aki napitia.
Umesema nyumba unalipa thao. Na shule ya yule mtoto unalipa ngapi?
Hiyo shule ya mtoto silipangi, si ni shule ya kanjo.
Oh.
Lakini bado unajua kuna needs zingine. Unaona, kaa uniform ni wewe ndio utajibaia. Mimi naombanga, nikiona mtoto wako anaenda CBC, naenda junior secondary, naenda na kuambia nisaidie na hiyo nini. Nisaidie na uniform yenye mtoto wako aliacha. Hivyo tu mimi ndio naombanga nikiombea mtoto wangu. Hata juzi ndio aliniambia kimam tena hii Monday si ilikuwa Friday ndio watu wako na shule tena mama Monday tena tuna hiki kiatu imeraruka hivi shule haki. Naambia mama wacha wewe, itabidi ung'ang'ane kama mimi natembea na hizi zinakaa hivi tutafanya kama hizi ziko na shimo hadi nakuliwa na hiyo simiti nikitembea tutadu nini mama? Hadi namwambia fanye uwezo imefika. Hivyo ndio itakuwa tu. Hivyo ndio itakuwa tutafanya. Ambia lakini God siku moja ataja tusikiza. Maybe wewe ndio utakuja huko msichana mwingine wa maana. Wewe ng'ang'ana tu usome. Watoto wakikuchekelea kwa class, wewe ng'ang'ana, unaona? Sasa tunapitia challenges nyingi. Mimi nakwambia watoto wangu tunateseka nao sana. Mimi hadi naweza taka tu ka job kenye naweza pata tu.
Ni job gani unaweza penda kufanya?
Mimi job naweza penda kufanya mimi kwa natamani ningesema tu nguo za watoto, kuuza nguo za watoto ama watermelon hata na nini na keki. Hata ili nibebange nikizizuririsha ama hata hiyo nguo ya nini ya kuuzia nini nguo za watoto ma newborns hivyo naweza taka.
Ni kama pesa ngapi ukipewa unaweza anzisha hiyo biashara?
Mimi hata wakinipatia hati 70 naweza fanya.
70 bob.
70K.
70K.
Hiyo ya watoto.
Oh, hiyo ya manguo.
Ya nguo, Hiyo ya manguo.
Aha.
Naweza fanya na naweza furahia sana, at least naweza provide ya watoto wangu kukula, hadi ako kaingine naweza kapeleka shule. At least hata hizo needs ndogo ndogo zenye mtoto wangu anachekelewa shule, hizo vitabu, bag, at least na afford kumbaia diapers huyu. Kama hii ni ya kuanzia jana, hii amevaa, unaona hadi venye imevura. Hii amevaa ni ya kuanzia jana na ni ya 10 bob, na zangu 10 bob. Imejaa hadi pampers kupata ni shida. Shida. Shida hadi sasa nashindwa hata nikimtoa ndapata video ya kumbaia inge tena pupu. Sabuni pia kupata hata kufua ni shida. Sitaki hadi achafue nguo. Saa zingine hadi unasema hii sitamtoa, acha tu akaekae nayo. Unaambia tu Mungu bora unahofia asichomeke. Unaona? Imekuwa hard time kwangu sana. Mimi naweza taka tu nisaidike haki.
Mi kwanza ningependa kukuambia hongera sana. Wewe ni shujaa sana. Ni wamama kidogo sana wanaweza kubali kupitia challenges zenye wewe unapitia na bila kukimbia watoto wao. Kwa hiyo hongera sana. Wewe ni shujaa, Mungu atakubariki sana. Machozi yako hayatakuwa tu machozi, bali yatakuwa machozi ya furaha. Naamini kuna mtu ako pale nyumbani ana watch hii video na story yako imemgusa, haizi kuachilia hivyo. Kwanza kabla tuendelee, ningeomba kwanza unipatie namba yako.
Namba ya simu saa hii sijai nini kwa kichwa, lakini nitakuandikia, ndakupatia.
O, bado hujashika namba kwa simu? Okay, so tutaweka namba yake, atatupea namba yake hapo na tuweke hapo chini. Italeta jina gani?
Italeta namba Brian, juu nilichukua na Brian.
Brian ni nani?
Brian ni babangu.
Oh, babako. So italeta marehemu.
Babangu marehemu.
Oh, babako pia aliaga.
Aya, babangu hayuko.
Pole sana. Pole sana.
Italeta Brian Ochieng, babangu nilikuwa Mjaluo.
Brian Ochieng. So hiyo namba yenye tumeweka hapo chini, hiyo ndio namba yake. Jina ya M-Pesa italeta Brian Ochieng. So ukiona Brian Ochieng usishtuke, huyo ni baba yake. Yeye bado hakuwa na uwezo wa kupata ID, sababu unaona alitoka nyumbani akiwa na miaka, ulitoka nyumbani ukiwa na miaka ngapi?
13.
13. Kwa hiyo tafadhali kile kidogo ulicho nacho ningeomba tumwekee kwa hiyo namba hapo chini, hata kama ni 10 bob, 20 bob, unasikia itamsaidia kununua pampazi ya mtoto. Tafadhali ile uko nayo tumtumie hapo. Tukienda kumalizia, Njeri, kuna mtu pengine anapitia challenge kama hii yako kule nje, ungependa kumwambia nini?
Naweza mwambiaje? Hata kama anapitia hii challenges kaa yangu, venye nimezunguka, venye nimeteseka na watoto wangu, asijaribu kutesa nini kunini watoto wake, ajishikilie. Ajishikilie kama mzazi, ajishikilie kama nini woman, dakika mwisho ataomoka na watoto wenye ako nao watamsaidia. Asijaribu kuwatupa, asijaribu kuwatesa ati sababu baba aliwaacha, inakuwa unasikia madhongo ati unapiga hadi mtoto. Unamwambia ati sijui ati babako si alikuacha, sijui nini.
Babako nini? Hapana, usiambie mtoto wako hivyo. Ng'ang'ana leo mtoto wako, next kesho utajua atakuja kwe nini kitu ya maana, atakuja kwa kitu ya maana, atakuinua. Wenye walikuwa wanakucheka huko nje, wewe ndio utakuwa ukikula vizuri. Wakikuona hata wezi kuangalia hivyo, wanaibika. Shikilia mtoto wako, usi lose hope. Ng'ang'ana na watoto wako hadi ukuje ufaulu. Naweza tu kuambia hivyo, mwenye ananiona ananiangalia, ng'ang'ana. Jua mtoto Mungu akikupatia alikuwa anajua reason yenye amekupatia. Ng'ang'ana. Najua utakapitia, lakini one day wenye walikuwa wanakuchekelea watakusalimia kwa heshima, eh?
Watakusalimia kwa heshima.
Watakuwa wakikuangalia tu venye ulikuwa unang'ara mimi tunakaa hivi, ati hadi Crocs tu nini nini, hadi unashinda unakubai, eh? Hiyo siku utakuwa ukizibai wakikuangalia hivi hadi watakuwa wakipiganga story, guy yule si ni mwenye alikuwa anakaa hivi hivi na hivi. Usijaribu kudhulumu mtoto wako, unajua atakuja kwa king ama president next, hauwezi kuja kujua hivyo, ndio unaweza tu sema.
Mi nimefurahi sana kwa ile morali uko nayo na uko na imani kuwa maisha yatabadilika na uko na imani mtoto wako atakuja siku moja akubadilishie maisha yako, akwambie mam, ingia kwa hii gari, mam, ndio hii nyumba nimekubaia. Na nina imani hiyo inawezekana kama tunaweza mshika mkono, at least tuusomeshe watoto wake, at least tuchange maisha yao, ama hata kumlipia nyumba 1000 for only one month. Imagine inamfanya anang'olewa mabati, ananyeshewa na mtoto mdogo kama huyu. Guys, chochote ulichonacho tutume kwa hiyo namba, tutachange maisha ya Njeri, na Njeri Mungu atambariki na we pia utabarikiwa. Tukienda kumalizia hii video, ningependa kuambia kama huja share, please share hii video, like, comment, at least iweze kumfikia mtu mwingine mwenye ataona maisha ya Njeri na ataweza kusoma kutokana na maisha Njeri amepitia. Sasa hii tusingependa tuone Njeri akipitia maisha yenye alipitia tena, sababu hii story umeisikiza na umeiona kwa makini. Tushikane mkono, tuwe na umoja. Asanteni.